Ni rasmi sasa kwamba mchezaji ambaye alikuwa akizungumzwa kwa muda mrefu kwamba anaweza akajiunga na miamba ya soka hapa nyumbani, kwa maana nchini Tanzania, Edward Manyama, beki wa kushoto ambaye ndio upande anaocheza mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, inadaiwa tayari amekwisha kusaini kandarasi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni kandarasi ya miaka miwili. Edward Charles Manyama ni rasmi sasa ni mali ya Simba, amesaini mkataba wa miaka miwili, na katika eneo hilo kuna kuwa na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Gadiel Michael pamoja na Edward Charles Manyama. Inadaiwa kwamba Gadiel Michael huenda akarejea Azam ama akarudi kunako klabu yake ya zamani ya kwanza kabisa Azam FC. Kabla ya hapo alijiunga na Yanga na baadaye kujiunga na Simba ambako amekuwa amekosa ushindani wa moja kwa moja dhidi ya timu hiyo. Edward Manyama anasajiliwa na Simba hasa kipindi hichi ambacho kocha Didi Gomes da Rosa ameonyesha njia ya wazi ya kumhitaji beki huyo na kumtaja moja kwa moja mara baada ya makubaliano ya ndani kumalizana na Gadiel Michael ambaye ataenda Azam FC. Simba wamalizana na Edward Manyama ambaye ni miongoni mwa wachezaji alikuwa akikipiga klabu ya Namungo na mwisho wa siku kujiunga na Ruvu Shooting, na mwisho wa siku pia tayari ameshakwisha kumalizana naye na amesaini kandarasi hiyo ya miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu hiyo ama kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba ambayo itashiriki michuano ya kimataifa na kwa kiasi kikubwa pia VPL kuendelea kuhakikisha kila kitu kinakwenda kiwe na vizuri. Lakini msimu ujao mambo yanaweza kuwa tofauti kidogo, kwa maana ya ukitazama kandarasi inayodaiwa kwamba amesign inaweza kuwa moja kandarasi ambayo pia ikampa faida yeye kama mambo yatakwenda kama ilivyopangwa, na huenda akawa miongoni mwa wachezaji wa kutazamiwa zaidi kutokana na kile ambacho kinatajwa kwamba kandarasi aliyosign ni kwa masharti kwamba atakipiga kwenye michuano yote kwa maana ya kimataifa, lakini kwingine kote pia kwa maana kwenye michuano mingine ikiwemo ligi ya nyumbani kwa maana kimataifa pamoja na nyumbani. Simba yenyewe imeamua na Young Africans ni kama wameporwa tonge mdomoni kwa sababu walikuwa wakimhitaji Edward Charles Manyama, lakini Simba wamekamilisha dili hilo, na hii imekuwa ni kwa mara kadhaa imewezekana, kwa maana Simba wamekuwa wakifanya hizi winning games kikamilika kwa pande zote mbili. Nyie mnasemaje? Nyie wana Simba, nani aanze nani akatoke bench? Kupanga ni kuchagua. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema mara baada ya Edward Charles Manyama. Na mashabiki wa Young Africans, mko tayari kumpokea kijana wenu wa zamani ama Azam mko tayari kwa usajili wa Edward Charles Manyama? Ni wazi kwamba Gadiel Michael anaondoka Simba. Je, wananchi mko tayari kumpokea Gadiel Michael ama aelekee zake kwa walambalamba wa Azam FC? Mwanzo ilikuwa ni tetesi, taarifa za ndani kabisa kutoka klabu ya Simba zilikuwa zinaeleza kuwa beki huyo wa kushoto wa klabu ya Ruvu Shooting Edward Charles Manyama amesaini mkataba wa miaka miwili kwa kuitumikia klabu hiyo ya Simba, na tayari kila kitu kimeshakwisha kukamilika, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwamba hali iko vyema ama iko hivyo, iko vyedi kabisa kwa upande wa mnyama Simba ambaye amemalizana na Edo Charles Manyama. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi pia kwenye hili? Na mwisho wa siku pia naweza yasoma ama nikasoma kile ambacho.